Wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa imeteketeza zana haramu za uvuvi zenye thamani ya shilingi milioni 87, ambapo kikosi cha doria cha uvuvi haramu kinamsaka mfanyabiashara mmoja anayedaiwa kutumia jina la waziri wa uvuvi kusambaza zana hizo na kujimilikisha ziwa Sundu lililopo katika kata ya Ilambila wilayani humo, na amekuwa akiwatishia baadhi ya watendaji wa vijiji.
Operesheni maalum iliyofanyika hivi karibuni ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais la kuzuia na kukamata zana haramu katika ziwa Tanganyika na ziwa Sundu, linalodaiwa kuwa mfanyabiashara mmoja amejimilikisha ziwa hilo kwa madai kuwa yeye ni mtoto wa waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi.
Zana haramu ambazo hazijateketezwa zimepatikana wakati wa utekelezaji wa agizo la Rais. Tulikamata kokoro za dagaa 30, monofilamenti, nyavu za mishipi au plastiki 20 zenye urefu zaidi ya mita 50 kila moja, na kamba za kokoro zenye urefu wa zaidi ya mita 500. Ziwa Sundu lililopo kata ya Ilambila, ziwa hili pia tusiposhirikiana litaweza kutoweka, kwani uharibifu ni mkubwa na kuna mfanyabiashara wa nyavu haramu amejimilikisha akijiita yeye ni mtoto wa waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi, hivyo akidai hakuna atakayemfanya chochote.
Zana hizo haramu zimeteketezwa na mkuu wa wilaya ya Kalambo ambaye ameagiza kukamatwa mara moja na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria aliyejimilikisha ziwa Sundu, ambapo kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Kalambo akieleza kusikitishwa kwake na matumizi ya vyandarua katika uvuvi na kuwasihi wananchi kutumia vyandarua kujikinga na malaria.
Tunajitahidi kufanya juhudi za makusudi ili kuweza kupambana na ugonjwa wa malaria, lakini matokeo yake wananchi wetu badala ya kutumia matumizi sahihi kwa ajili ya kuwakinga na ugonjwa wa malaria, wenyewe wanatumia kuviuza na kufanyia shughuli za uvuvi, na ndio maana kila unapofuatilia unakuta malaria haipungui. Kumbe matumizi yanabadilishwa, badala ya kujifunika binadamu wenyewe wanaenda kuvulia samaki.
Huyo mtu tutamtafuta haraka sana ili tuweze kumpata popote pale atakapokwenda, sisi tutampata. Kwa hiyo naomba tuanze kuziteketeza sasa hivi, msirudie tena wananchi, hii hali sio nzuri.
Nikiripoti kutoka Kasanga, wilaya ya Kalambo, mkoani Rukwa, Wile Sumia, Channel 10.